ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea ziada ya rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rawa al-Imamu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa an-Nasa'i rahmatullahi ta'ala alayhim an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala ijtanibu sab'a al-mubiqat. Amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, pia Abu Dawuda na An-Nasai, rahma za Allah ziwe kwao wote kwa ujumla, hadithi ambayo imesimuliwa na sahaba mtukufu Abu Huraira, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Qila ya Rasulallah wama hunna, pakasemwa ewe mjumbe wa Allah, ni yapi hayo madhambi saba yenye kuangamiza? Qal ashirku billah, akasema alayhi salatu wassalam, dhambi ya kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasihr, na dhambi ya pili ni kufanya uchawi, ima kumroga mtu au kumpa mtu njia za kufanya uchawi. Lakini dhambi ya tatu, qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq. Na dhambi ya nne, yani dhambi ya tatu ni kuua nafsi, nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha kuiua nafsi hiyo pasina haki. Na dhambi ya nne, aklu riba, kula mali zinazozalishwa kwa njia ya riba. Na dhambi ya tano, aklu mali lyatim, kula mali za mayatima. Na dhambi ya sita, atawalli yauma zahf, kukimbia katika uwanja wa mapambano wakiwa Waislamu wapo katika vita vya jihadi kwa ajili ya kunyanyua jina la Allah tabaraka wa taala. Mmoja akakimbia katika uwanja huo wa mapambano, atakuwa amefanya dhambi katika madhambi ambayo atamwangamiza. Na dhambi ya saba, qadhfu almuhsanat almu'minat alghafilat, watuhumu wamefanya uchafu wa zinaa waumini waliojihifadhi ambao hawafanyi uchafu huo. Haya ni madhambi saba yenye kuangamiza ambayo tulianza kuyaeleza madhambi haya katika khutba iliyopita, na leo ni sehemu ya pili ya khutba hizi. Ama sehemu ya kwanza tuliangalia maana ushirikina, hukumu ya ushirikina Na adila zilizokuja kwenye Qur'ani na Sunna zenye kutaja madhara ya ushirikina. Lakini tukataja pia katika hutuba hiyo hiyo ya kwanza sehemu ya pili ya madhambi haya saba yenye kuangamiza, ambayo ni shirku billah, ay as-sihr, ambayo ni uchawi, kufanya uchawi. Tukaeleza maana za uchawi, lakini hukumu ya uchawi, na tukaeleza adila za kisheria ambazo zimekuja katika masala haya, yani kukemea mambo haya ya uchawi. Na tukahitimisha kwa kusema kwamba dini ya Uislamu ipo mbali na uchawi, dini ya Uislamu ipo mbali na ushirikina, kutokana na mengi ambayo tumeyataja kwenye hutuba iliyopita kuhusiana na vipengele hivi viwili. Lakini tukatoa ahadi kwamba panapo majaaliwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, hutuba yetu ya leo itazungumzia kipengele cha tatu. Tutakuwa na kipengele kimoja tu katika hutuba ya leo, qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq. Qatlu nafsi, kuua nafsi. Hii ni kabira min alkabair na ni halika min almuhlikat, dhambi katika madhambi makubwa, kiangamivu miongoni mwa viangamivu. Na ukiziangalia nususu za kisheria unatatizika kidogo kuhusiana na dhambi ya pili kwa ukubwa. Kama tutawafikiana kama vile ambavyo wamewafikiana wengi wa wanazuoni, dhambi ya kwanza kwa ukubwa kuliko dhambi zote ni ashirku billah, ushirikina. Tulitaja maneno al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, ambaye yeye anaona kwamba al-qawlu ala Allah bila ilm ndio dhambi ya kwanza kabisa kuliko zote. Lakini baada ya dhambi hizi kubwa mbili tulizotaja, alqawlu ala Allah bila ilm, kumsemea Allah tabaraka wa taala pasina kuwa na ilm, lakini dhambi nyingine ashirku billah. Ukiondosha madhambi haya, dhambi inayofuata ni ipi? Baina ya kuua na baina ya uchawi na baina ya uzinifu. Sasa kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amejalia dhambi ya tatu kwa ukubwa ni alqatlu. Qala Allahu ta'ala, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun. Ameyapangilia Allah subhanahu wa ta'ala madhambi haya makubwa katika Suratul Furqan. Alipotaja madhambi yote haya makubwa kayapangilia kwa utaratibu huo. Ya kwanza ameanza shirk, ya pili akafuatia qatlu, na ya tatu ni azina. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, waja wema wa Allah katika ausafu zao zilizotajwa kwa mtiririko ndani ya aya hizi katika Suratul Furqan ni wale ambao hawaombi pamoja na Allah tabaraka wa taala yoyote awaye kinyume chake Allah subhanahu wa taala. Maanake hawafanyi shirki katika dua, hawafanyi shirki katika ibada. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Allah akataja lililofuata katika madhambi haya, wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, hawaui nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha pasina haki. Alafu ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala yaznun, na wala hawafanyi zinaa. Akaratibu madhambi haya makubwa kwa utaratibu huu: ya kwanza ashirk, ya pili ni alqatl, na ya tatu ni azina. Ikhwani fil iman, qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, kuiua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha nafsi hiyo kuiua pasina haki. Wa haqqul qatli thalatha, kuiua nafsi ambayo Allah ameharamisha nafsi hiyo isiuawe pasina haki, kwa sababu haki ya kuiua nafsi kwa mujibu wa sheria ya dini ya Uislamu ni moja katika mambo matatu. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathi, si halali kuimwaga damu ya mtu Muislamu isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Jambo la kwanza akalitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an-nafsu bin-nafs, Aliyeua naye pia auawe. Wasayibu azani, na mtu wa pili ambaye halali kuuawa mtu huyo ni mtu aliyohifadhika katika ndoa, akachepuka akaenda kufanya uzinifu hali ya kuwa alikwisha kupitia kwenye ndoa au bado yupo kwenye ndoa. Mtu huyu pia anauawa na kuuawa kwake ni halali, pamoja na kwamba kadhi ndo anasimamia hukumu hii, sio kila mmoja anachukua hukumu mkononi, lakini hii ni sababu ya pili ambayo ni halali kwake kuua. Na dhambi ya sababu ya tatu, atariku lidinihi almufariqu liljamaa, mtu ambaye atakuwa ameacha dini yake, amefarikisha jamaa ya Waislamu. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fima rawahu anhu al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi an Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, man baddala dinahu faqtuluhu, atakayebadilisha dini yake muweni. Naam, hatulazimishi mtu kuingia katika dini, lakini haturuhusu mtu kutoka kwenye dini. Kuingia kwenye dini ni khiari ya mtu, lakini akiingia haturuhusu kutoka, ili dini ya Allah tabaraka wa taala isichezewe chezewe. Watu wakawa wanaingia wanapotaka, wanatoka wanapotaka, wanaingia wanapotaka. La ikraha fi din, ay la ikraha fi dukhuli fi din, hakuna kumlazimisha mtu kuingia kwenye dini, lakini akishaingia kwenye dini haruhusiwi kutoka. Akitoka tunamkata kichwa. Hizi ndizo sababu tatu za msingi ambazo zinaruhusu damu ya Muislamu kumwagwa. Wa ila, na kama sio hivyo, imekuja waidu shadid min Allahi wa rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam an qatli nafsi almuharrama. Yamekuja makemeo makali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kuiua nafsi ambayo imeharamishwa nafsi hiyo kuuawa. Minha, miongoni mwa makatazo hayo, adila hizo za kisheria, qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la zawalu dunya ahwanu inda Allahi min qatli nafsin, min qatli rajulin mu'minin, afadhali dunia iondoke. Hilo la kuiondosha dunia, pasiwepo tena na dunia, sayari ya dunia yote isiwepo, ni jepesi zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko kumuua mtu mmoja Muislamu. Mbele ya Allah katika hesabu zake, kumuua mtu mmoja Muislamu ni dhambi kubwa mno, ni jambo zito mno, afadhali ya dunia na vilivyomo viondoke. Na kama hilo halitoshi, ayuha almu'minun, istami'u ila qawli llahi tabaraka wa taala, waman qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu jahannama wa sa'at masira. Angalia hukumu aliyoitoa Allah tabaraka wa taala kwa mtu ambaye anamuua Muislamu muumini kwa sababu ya kuwa kwake muumini, kwa wakfu wa kuwa kwake muumini. Waman qatala mu'minan mutaammidan, yoyote ambaye atamuua muumini kwa kukusudia, kwa sababu ya kuwa kwake tu ni muumini akamuua kwa sababu hiyo, fajazauhu jahannam, marejeo yake yatakuwa ni katika moto wa Jahannam, khalidan fiha, huyo atakwenda kukaa motoni milele na milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah atamghadhibikia mtu huyo. Wa laanahu, na Allah atamlaani, atamweka mbali na rehema zake mtu huyo. Wa a'adda lahu jahannam, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kumwandalia mtu huyo moto wa Jahannam. Wa sa'at masira, na ni marejeo mabaya yaliyoje kurejeshwa katika moto wa Jahannam. Ikhwani fil iman, mfano wa maneno kama haya ya Allah tabaraka wa taala na waidi kama hizi, makemeo kama haya huwa hayasemwi isipokuwa kwenye dhambi kubwa katika madhambi makubwa mno. Ndio maana yale ambayo yanataratabu kwa mtu kumuua muumini kwa sifa yake kwa muumini ni mambo mazito mno. Allah anamghadhibikia, Allah anamlaani, Allah anamtia katika Jahannam, tena atakaa motoni humo milele na milele. Li'annahu min a'mali al-kuffar, kwa Kwa sababu kumuua Muislamu kwa sifa yake ya kuwa kwake Muislamu, haya ni katika matendo ya makafiri, sio katika matendo ya waumini. Ayuha almu'minun, qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema, idha altaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi nnar. Qalu ya rasul Allah hadha alqatil fama balu almaqtul. Anasema alayhi salatu wassalam, wakikutana Waislamu wawili kwa panga zao, kila mmoja katika upanga dhidi ya mwenzake, falqatilu walmaqtulu fi nnar, muuaji na muulio wote wanakwenda motoni. Ishara ya kuonyesha madhara ya Waislamu kutaka kuana wenyewe kwa wenyewe na makemeo makali, wasithubutu Waislamu kuonyeshana panga wenyewe kwa wenyewe. Hilo litasababisha mwende motoni wote wawili. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hadha alqatil, anakwenda motoni muuaji kwa sababu kaua. Fama balu almaqtul, aliyeuawa iweje naye aingizwe motoni hali ya kuwa kauawa? Qala liannahu kana harisan ala qatli sahibihi, huyu naye alikuwa na pupa ya kumuua mwenzake. Kilichotokea ni kwamba kawahiwa yeye tu, lakini yeye pia alikuwa ana dhamira kabisa kumuua mwenzake. Kwa sababu ya nia yake mbaya ya kumuua Muislamu, huyu naye anakwenda motoni milele, anakwenda motoni kwa maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatil walmaqtul fi an-nar. Ikhwani fil iman, kuna wakati kunakuwa na shubahati, mambo ya mkanganyiko, haieleweki nini sababu ya muuaji kuua na muuliwa pia anauawa hali ya kuwa hajui kwa nini kauawa. Na mazingira kama haya ya utata, Allah tabaraka wa taala amekataza pale ambapo pana dhahira ya Uislamu, usilete tawili pasi ya kutaka kumuua Muislamu, kama ambavyo tunaona kwa baadhi ya vijana wenye hamasa ambao wanajiita wao ni watu wa jihad. Katika baadhi ya vijana wa Kiislamu wamethubutu baadhi yao kuingia misikitini, wamevaa mabomu, wanakwenda kujilipua misikitini pamoja na watu waliopo misikitini. Hal hadha min almaqul? Hal hadha min almashru'? Hivi hili jambo linafanywa na watu wenye akili timamu? Linafanywa jambo hili na watu wanaojua sheria ya dini? Yaani unakwenda kwenye maeneo ya Waislamu ambao wametamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, unakwenda eti kuwaua hawa kwa tuhuma na dhanna ya kusema eti kwamba hawa si Waislamu safi. Wewe Muislamu safi eh? Tazkio kakupa nani? Sasa wanatokea vijana kama hao kwa hamasa walizokuwa nazo, alafu anafanya taawil fasid kwenda kuwaua Waislamu. Lilimgharimu sana jambo kama hili Usama ibn Zaid radhiallahu anhuma, mpaka akatamani kwa maneno makali, maneno mazito aliyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kosa lake alilofanya la kuua mtu ambaye ana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akatamani lau lam yuslimu illa yaumaidhin, kwa yale maneno mazito aliyopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaona lau kama asingesilimu bora angesilimu baada ya kufanya lile kosa, kana kwamba alihisi kwamba labda Uislamu wake utatetereka kwa sababu yale maneno mazito aliyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kosa la kuua kwa taawili. Alikwenda kwenye jihadi Usama bin Zaid akiwa na wenzake katika Uislamu, wamepigana jihadi, jihadi imeshika kasi, amemdiriki mmoja wa makafiri, akanyanyua panga anataka kumpelekea yule kafiri. Yule bwana alipoona ile panga akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Usama akarudisha panga lake, akalipeleka, akakata kichwa. Hili jambo likawa zito, baadhi ya Waislamu wakawa wamekereka na ile hali, wakaenda kushtaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu kamuua mtu ambaye ametamka la ilaha illa Allah. Huyu Usama bin Zaidi anajulikana kama ni hibbu Rasulullah, hibbu Rasulillahi wa ibn hibbi Rasulillah.
Alikuwa ni kipenzi sana cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni mtoto wa kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaitwa Usama bin Zaidi na babake anaitwa Zaid bin Haritha, ambaye alikuwa anaitwa ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu Zaid bin Haritha. Kwa hiyo Usama bin Zaidi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mjukuu wake vile. Alikuwa na mapenzi makubwa sana kwa huyu, lakini mapenzi hayafanyi kazi kwenye mipaka ya kisheria. Usama bin Zaidi amemuua mtu ambaye ametamka la ilaha illallah. Anaitwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuulizwa, akataltahu baadama qala la ilaha illallah, hivi wewe Usama bin Zaidi, wewe umemuua huyu mtu baada ya kuwa amesema la ilaha illallah? Akajitetea Usama kwa kusema, ya Rasulullah, nafaka bidhalika khawfan min as-sayf, ametamka tamko hilo baada ya kuogopa panga, anaona linakuja. Qala sallallahu alaihi wasallam, akataltahu baadama qala la ilaha illa Allah. Akakariri tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, umemuua baada ya kuwa amesema la ilaha illa Allah, umemuua baada ya kuwa amesema la ilaha illa Allah. Usama bado anajitetea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ashaqaqta an qalbihi, uliupasua moyo wake ukajua kwamba amesema kwa kuogopa upanga. Wewe unaona kwa dhahiri tu hii, hiyo ni siri ya moyo wake baina yake na baina ya Mola wake. Kwa nini umemuua baada ya kuwa amesema la ilaha illa Allah? Qala Allahu ta'ala, ya ayuha alladhina amanu idha darabtum fil ardi, enyi ambao umeamini mnapokwenda katika ardhi kupigana katika njia ya Allah, fatabayanu, kuweni makini. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan, msiseme kwa mtu yule ambaye ametoa salamu kwa nyinyi kuonyesha yeye ni muumini kama nyinyi, mkamwambia wewe sio muumini. Litabtaghu aradha alhayati dunya, mnafanya haya kwa sababu ya kutafuta heshima ya maisha ya dunia. Wewe huyu ametoa shahada, ametamka shahada, kwa nini unamuua? Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakawa makali sana kwa Usama bin Zaid radhiallahu ta'ala anhuma, baada ya kuwa amemuua Muislamu kwa taawili. Ikhwani fil iman, kuua kwa mtu Muislamu, kumuua mtu mwingine ambaye ni Muislamu, kuna moja ya sababu tatu: imma ataua qatlu al-amd, au ataua qatlu shibh al-amd, au ataua qatlu khata. Mtu yeyote katika Waislamu anapoua, basi uuaji wake ima unakuwa na moja ya hizi sababu tatu. Ima ataua kwa kukusudia, kwa sababu ya kutoa kabisa pisto na kumlenga mtu na kumpiga shaba, huyo kaua kwa kukusudia, au katlu shibha amd, au ameua kwa kinachofanana na kukusudia. Yani alikuwa ameshika pisto yake akawa anaisafisha pisto, ikifyatuka risasi inaua, lakini wakati anasafisha huku ameielekeza kwa watu, akagusa katika kile kipini ikafyatuka risasi. Hakudhamiria kupiga, lakini alikuwa anasafisha na huku kaelekeza kwa watu. Inaitwa katlu shibhi amd. Ameua uuaji unaofanana na kukusudia. Wa katlu alkhata, na uuaji wa sampuli ya tatu ni kuua kwa makosa. Ameua kwa kukosea, anaendesha gari, gari likafeli breki, wakati anapambana kwa ajili ya kujinusuru na hali ile, akajikuta ile gari ameelekeza sehemu zenye watu, alafu akaenda akagonga watu wakafa. Hii ni katlu khata'in, ameua kwa kukosea, hakukusudia kuua wala kudhamiria kuua. Na wala lile tendo ambalo limetokea halikuwa ni tendo la kuua moja kwa moja, lakini imetokea mpaka akaua, inaitwa katlu khata. Kwa tuna katlu al-amdi, katlu shibhi al-amdi wa katlu al-khata, na ndani yake anataratabu pia mambo matatu. Anapoua mtu basi lazima kwake yeye itakuwa moja hukumu hizi tatu. Kwanza, alqisas, alqawad, aliyeua naye auawe. Wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi, tumewaandikia Mayahudi katika Taurati na sheria hiyo ipo ndani ya Uislamu pia, aliyeua naye afanyeje? An-nafsu bin-nafsi, aliyeua naye auawe. Au adia alqawad, watu wachukue dia. Dia maanake ni fidia, kwa Kule kuwa wale ambao ni ndugu za huyu uliyemuua wanakuja kwako, wanataka kuchukua fidia ambayo imetajwa. Fidia hiyo ni ngamia 100, ngamia 100, ngamia mmoja si pungufu ya milioni 6, si pungufu ya milioni 6. Sasa wao 100 ndio dia mughalladha kwa mtu ambaye ameua. Waman qutila lahu akhihi faqad ja'alna liwaliyi sultana fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Yule ambaye ameuliwa ndugu yake, Allah anasema katika suratul Isra, faqad ja'alna liwaliyihi sultana, tumejalia kwa msimamizi wake wa kifamilia awe na utawala wa kusimamia damu yake. Fala yusrif fil qatl, asichupe mipaka kwenye kuua kama ameamua kufanya kisasi. Innahu kana mansura, huyu aliyouawa huyu pamoja na kwamba amehukumiwa kuuawa, lakini sheria bado inamuhami auawe kwa utaratibu ambao umewekwa kisheria. Kwa hiyo huyu waliyul maktul, msimamizi wa mtu ambaye ameuawa, yeye ndo anasimamia ima kufanya kisasi au kuchukua dia au afanye afwun, kusamehe, aamue kusamehe. Yani auliyaul maktul waamue kwamba huyu bwana tumekaa naye, tumeelewana naye, tumesameheana naye, hatuna muakhadha juu yake, wakaamua kumwacha ima kwa jaalu kidogo au bila chochote, kwa maana ya kwamba ndugu za marehemu wamesema ndugu yetu huyu alikuwa na mke na watoto, ameacha mke wake na watoto, kwa hiyo inahitaji usimamizi kwa huyu mke na watoto, na sisi hatuna nguvu ya kusimamia, na ndio kusababisha mauaji hayo. Kwa hiyo sisi hatutaki kuchukua dia kwako, lakini huyu mtoto ada yake milioni 5 kwa mwaka, kwa hiyo kama utamsomesha mpaka anamaliza masomo yake kwa biha wa neema. Au akaamua tu kwamba sisi tumeamua kadari ya Allah imepita, tunasamehe, basi habari imekwisha. Kwa hiyo kwenye kuua nako hukumu zake zipo ngapi? Tatu. Ima uwawe, ima utoe dia fidia, au auliaul maktul waamue kusamehe. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdullah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna madhahir ambazo ni kuua, lakini watu wa sasa wamezichukulia ni katika mambo ya kawaida. Madhahiri hizi ni sehemu ya mauaji, lakini kuna watu wamechukulia kuwa ni mambo ya kawaida. Miongoni mwa madhahiri hizi ni ajali za barabarani, ajali za barabarani. Na miongoni mwa madhahiri hizi ni utoaji wa mimba, utoaji wa mimba. Lakini miongoni mwa madhahiri hizi ni visasi, visasi kwamba wewe umegombana na mtu fulani, huyu bwana ni mbabe, ameamua anasema wewe hakuua tu, ruka utakaporuka, ima zako ima zangu, sisi tumeelewana eh? Na kweli akatekeleza jambo hilo, akaua kweli. Lakini katika madhahiri hizi ujambazi, ujambazi kwamba mtu amekwenda zake kavamia sehemu na mapanga, kaanza kukata watu mapanga, akasababisha vifo. Lakini katika madhahiri hizi pia uchawi, mtu karoga mtu akasababisha kuua kwenye kuroga kule. Mauaji haya yote hukumu yake nini katika sheria ya dini ya Uislamu? Sasa kwanza kabisa tuzungumzie kadhia ya ajali za barabarani. Ajali za barabarani zinapotokea, ajali za barabarani zinapotokea, inategemea mtu ambaye amefanya ajali ile, amefanya ile ajali kwa sura gani? Yaani kwa mfano, imetokea mtu huyu amegombana na mtu, na matukio haya yanakuliwa kwenye jamii yanatokea. Amegombana na mtu kwa hasira, kaenda kawasha gari. Alipowasha gari akageuza gari haraka, akawa anamfuata ule mtu mbio na gari yake, akaenda akamgonga, ikawa sababu ya mauti. Huyu ameua kwa kusudia. Juu yake ana taratibu yale yote niliyosema mwanzo wa hutuba kuhusiana na kuua kwa kusudia. Lakini mtu anajua gari lake ni mbovu, gari lake ni mbovu, halina breki, Akalazimisha kuingiza barabarani, akawa anaendesha spidi ambayo ikimgusa mtu lazima atakufa au itasababisha ajali mbaya. Akafanya hivyo na kweli ikatokea ajali kama huyu, kaua kwa kukusudia. Lakini vile vile mtu ambaye anatembeza gari katika spidi isiyotarajiwa, spidi ambayo kama itatokea emergency yoyote ni hatari kwake na kwa watu ambao wapo jirani yake na vitu vilivyopo jirani yake. Yaani mtu anakwenda spidi 240. Hivi spidi ya 240 unategemea ikitokea emergency yoyote utasalimika? Ikitokea hali kama hiyo, ikatokea ajali, mtu huyu atakuwa amefanya ajali ile kwa kukusudia, kwa sababu huwa yusayiru sayara bisuratin ghairu mutasawwar, anakwenda na gari kwa haraka, kwa spidi ambayo haifikiriki. Hawa wakiwa na hali kama hii watakuwa wameua kwa kukusudia. Lakini kama itatokea ajali ya barabarani imesababishwa na hali ambayo siyo tarajiwa kwa dereva wala kwa chombo, hii itakuwa ameua uuaji wa kukosea, kwa sababu chombo kilikuwa kizima na mwendo wake ulikuwa kawaida, lakini imetokea tu ajali. Kuna wakati mwingine anatokea mtu kando ya barabara, anajiingiza barabarani ghafla, katika mazingira ambayo hata waliopo barabarani na vyombo hawawezi wakategemea kama mtu huyu ataingia barabarani. Wengine ni wenda wazimu, wengine ni walevi. Kwenye hali kama hizi, basi uuaji kama huu utakuwa ni katlu al-khata. Naomba nisisitize neno katika kipengele hiki. Kesi zinazotokana na ajali za barabarani kwa taratibu za kinchi, yani trafiki kesi, ni moja ya kesi moja nyepesi sana. Yaani inawezekana mtu amefanya mauaji kama hayo, alafu mwisho amepandishwa mahakamani akaambiwa atoe fidia, atoe faini shilingi 40,000, atoe faini 200,000. Sasa kwa kuwa wewe umeshatoa faini 200,000, ukaona kwamba kesi hiyo baina yako na baina auliya al-maktuli imekwisha kwa sababu imehukumiwa na hakimu mahakamani, sio kweli. Mauaji haya yana hukumu yake mbele ya Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo nimetaja katika hutuba yangu hii. Kwa kuna uwezekano wao kamalizana na traffic. Inawezekana kweli hakimu akahukumu akakupa haki, inawezekana hakimu akakuchaji fidia, lakini fidia ile utakayotoa na yale yote atakayojiri kwa mujibu wa hizi mahakama zetu, kesi inabakia kwenye upande wa pili, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amekwisha kumuumba mja wake akamweka duniani, amejalia yeye ndio ambaye anatawala katika masiri ya yule mja, uhai wake, maradhi yake na kila kitu chake. Yeye ndio. Wewe umemharakisha kutokana na uzembe wako kufanya ajali ambayo imepelekea mtu huyo afe, utakuwa masuhulia wa kuiua hii nafsi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Labda iwe katika hali kama hii ambayo nimeiashiria kwamba yeye ndio msababishaji, sio wewe ndio msababishaji. Kuna utoaji wa mimba. Watu sasa wanatoa mimba, na imefikia wakati sasa hivi utoaji wa mimba umekuwa kama sehemu ya fashion ya maisha ya kawaida. Yaani mtu anakusudia kwamba atatengeneza watoto, kama ni mwanamke atazaa watoto, kama ni mwanamume atazalisha watoto wale ambao anawakusudia yeye. Na imefikia wakati wanasema mimba za bahati mbaya, mimba za bahati mbaya. Maana yake ni nini? Kwamba hawa wanandoa wawili, hawa wana jinsia mbili tofauti, walipokutana kimwili hawakukusudia kupata mimba, lakini lile tendo huwa linazalisha mimba na ikatokea imetunga mimba. Hizi mimba zinasemwa mimba za bahati mbaya, zinafagiliwa, wanafagia. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye anasema kwamba mtu ambaye atakuwa ametoa mimba kabla nafkhi fihi ruh, kabla mimba ile haijapuliziwa roho, fihi ithmun kabirun, ndani yake kuna madhambi makubwa sana kwenye kuiua nafsi kabla haijapuliziwa roho. Lakini kama itatokea mimba ile imekwisha kupuliziwa roho, maanake mimba tokea imetunga ina zaidi ya miezi minne, imefikia miezi minne na kuvuka, anasema fihi mas'uliyatun jinaiya min haythu wujubi dia au al-qasas. Anasema al-Imam Ibn al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi, ikiwa kama mimba ile imeshafikia kupuliziwa roho miezi minne, basi nataratabu juu yake masulia jinaiya, kuna jinai hapo.
Kiasi ambacho mtu huyu anahesabika ameua mtu kamili, na inatakiwa atoe dia au afanyiwe qawad kisasi au auliyaul maktul wasamehe. Watu wanauliza kipengele hiki ukikisema sasa, hii dia kama anatoa anampa nani? Kwa sababu aliyosema mimba itolewe ni baba na mama akasapoti mtazamo ule, na wote wakakubaliana kwamba watoe mimba. Dia hii anapewa nani? Anapewa mzazi wa hawa waliofanya jinai hii upande wa ubabani, na kama naye atakuwa ameshiriki basi atapewa wa juu yake. Kama hao wote hawapo, atapewa kwa upande wa umamani, kwa sababu hawa ndio maulia wa huyu mtu ambaye ameuawa. Lazima ipatikane masulia jinaia kwa utoaji wa mimba ambayo tayari imekwisha kupuliziwa roho. Ikhwani fil iman, ujambazi. Na nisisahau kipengele kimoja muhimu sana. Hawa majambazi, hawa vibaka wanapoingia majumbani wakaiba wakakamatwa, kuna watu washaandaa kidumu cha petroli pamoja na matairi, wakimkamata wanamweka pale, wanamiminia mafuta, wanamvesha tairi, afu wanachoma moto, wanaua. Uuaji huu pia nao una hukumu gani? Ikiwa kama tukio alilofanya ni wizi wa kawaida, ambao wizi huo sheria ya dini imehukumu kwa wizi mfano kama huo, ima mtu atakatwa mkono au ahkamu zinazofanana na ukataji wa mkono, yaani ni hadi isiyozidi mauaji, isiyozidi kuuawa. Ikitokea watu wamemvesha tairi mtu huyo akampiga kiberiti, hawa wote watakuwa wameshiriki kwenye kuua na watakuwa na dhima ya kwenda kuua mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Lakini kama itatokea mtu huyu amevamia sehemu akawa anakwenda kufanya hofu kwa watu, kaingia na risasi, anapigisha risasi juu, ikawa mtu huyu ameingia na mapanga, anakata kata watu mapanga, anakwangua upanga ukutani na anatishia, na kweli wale waliosogea amewapelekea panga, bahati nzuri akakwepa au likawapata. Mtu kama huyu mkimdiriki mkamuua, nyinyi ndio mtakuwa kwenye salama, nyinyi ndio mtakuwa kwenye sawa. Man kutila duna malihi fahuwa shahid, anayeuawa kwa kutetea mali yake huyo ni anakufa shahidi. Wa man kutila duna irdhihi fahuwa shahid, anayeuawa kwa kutetea heshima yake huyo ni shahidi. Sawa. Abu Huraira anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amevamia kwenye nyumba yangu mtu anataka kuchukua mali yangu, anataka kuleta udhalilishaji katika nyumba yangu. Mtume anamwambia faqatilu, pambana naye. Akasema in qatalani, je akiniua? Mtume anasema fa anta shahidi, wewe utakufa shahidi. In qataltuhu, je kama nitamdiriki mimi nimeua? Akamwambia hii, Mtume anamwambia hiyo ndo sawa, usikubali muda wa kuwa ameingia na kitisho cha kuhofisha watu, basi huyu ima auwe ima auawe. Ikhwani fil iman, inapotokea hali kama hizi, Allah tabaraka wa taala anasema innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqtalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfaw min al-ard. Al-aya. Hakika malipo ya wale watu ambao wanafanya fasadi katika ardhi, hii inaitwa kwa lugha ya sheria hiraba. Unampiga vita Allah na mtume wake, jaza yake an yuqatalu, wauawe, au yusallabu, au watundikwe kwenye msalaba, au yunfau min al-ard, au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, au wakatwe mkono wa kulia na mguu wa kushoto kwa kutofautisha, mkono wa kulia mguu wa kushoto, au mkono wa kushoto mguu wa kulia, au yunfau min al-ard, au wafungwe jela milele. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akataja uvamizi kama huu wa ujambazi na mfano wa ujambazi, maana yake mtu huyo mumuai, mumuue. Mmechelewa mkamkamata, mnaruhusiwa kumtundika katika kigogo na mpige misumari, lakini pia mnaweza mkakata mkono wa kulia na mguu wa kushoto, na vinginevyo ni kwamba atakamatwa, atatiwa jela milele, atafungwa. Hii ni katika nauu miongoni mwa anwai za watu ambao wanaleta hofu, wanataka kuua watu. Tukiwadiriki kabla hajaua tunawaua wao. Lakini pia ikhwani fil imani, wachawi wote pamoja na hukumu ya uchawi kama tulivyotaja, lakini itakapokuwa uchawi ule umeambatanisha na kuua watu, Kwa njia za kichawi. Hawa wana masuhulia ya kuua kama haya ambayo tumeyataja katika khutba hii, na ndio maana akidirikiwa mchawi, sheria ya dini ya Uislamu haina simile, ni dharbatan bisaifi, akatwa kichwa tu mara moja kwa upanga. Ikhwani fil iman, haya ni katika baadhi ya mambo ambayo yapo kwenye kipengele hiki cha tatu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Dhambi ya kwanza akataja ushirikina, dhambi ya pili akataja uchawi, dhambi ya tatu akataja mauaji, na ndio ambayo tumedurusu leo, na Allah akijalia inshallah hutuba ijayo tutaenda kwenye dhambi ya nne, aklu riba, ulaji wa riba ambao sasa hivi imekuwa ni kama kitu cha kawaida. Tunaweka pesa zetu benki, mamilioni ya pesa, benki hizi zinataamali kwa riba. Unakwenda kuchukua milioni 10 yako uliyoweka, unakuta kuna milioni 12. Ile milioni 2 iliyozidi ile, hukumu yake ni nini kwa mujibu wa sheria ya Uislamu? Uachie wao waendeleze fasadi kwa pesa hizi ambazo hazina jasho kwao, au uichukue? Na kama unaichukua ukafanyie nini? Kwa sababu ni haramu kwako kuitumia pesa ya riba ile, ni haramu kwako kuitumia. Kwa hiki kipengele inshallah tutakwenda nacho katika khutba ijayo biaunillahi wa tawfiqihi. Kisha baada ya hapo itakuja aklu mali yatim, na hapo pana mambo mazito sana, ulaji wa mali za mayatima. Lakini atawali yaum zahaf, kukimbia kwenye uwanja wa mapambano katika siku ya vita ya jihad. Na mwisho kabisa ni kutuhumu watu wema, kuwaaibisha watu wema, kuwaletea maelezo mabaya kwenye jamii watu wema ambao wamejihifadhi, kutaka kuchafua heshima zao. Hii ni katika dhambi ya saba ya mwisho, na kipengele kwa kipengele tutakwenda nacho mpaka tutakapomaliza khutba hizi. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.